Na usiposema amen, nitakuita usimamie hapa wewe. Uhubiri wewe hapa. Haleluya. Haleluya. Okay, mlango ni kile kinacho ruhusu na kuzuia. Hiki kinaitwa nini? Sema mlango ni kile kinachoruhusu kuingia, lakini pia kinazuia. Unapofungua mlango asubuhi, maana yake kumekucha, unaruhusiwa sasa watu kutoka na kuingia. Unapofunga jioni, maana yake unasema sasa mwisho, maana yake wakati ule pengine kuna majambazi na nini, unaweka na makomeo ya kutosha. Ule ni mlango. Haleluya, haleluya. Kinachoamua maisha yetu yawe yalivyo, kuna mlango, edha umefunga ama umefunguliwa. Yeyote anayetaka kuolewa ni mlango. Huo umefunguliwa ama umefunga inategemea. Tukiona umekaa uolewi mwaka wa 20, 25, 30, mlango wa kuolewa umefungwa. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufungua milango. Sema amina, amina. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ambaye angetamani kuwa na nyumba yake, lakini mlango wake umefungwa. Kuna mtumishi anataka huduma yake iende mahali, au unajua hata hivi ukiona huduma inasimama hivi sio kazi rahisi. Kuna kupambana mlangoni, na kwenye ule mlango una hatari. Na yote aliyekuwa anafunga huo mlango wa injili tunamfungia yeye, na sisi tunapepea, tunapepea. Hatutatembea kwa kutembea, tutatembea kwa kupaa juu, kwa sababu milango yetu itakuwa wazi. Haleluya! Unajua tumeumbwa tutawale, tumeumbwa tutawale. Na ndio maana kama umeingia hujaokoka, mlango uko wazi wa wokovu. Lipo lango moja wa ni lango, na wote waingia watapa na si lango lango Yesu Bwana oh, waingie lango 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 la mbinguni ni wazi. Kabla hujafika mbinguni, lazima tufunguliwe neema ya kuishi duniani. As long, kwa sababu tuko duniani bado. Mtumishi wa Mungu, nimetoka na gari ya Arusha. Wakati unakuja na wewe unabeba hawa maaskofu, mnakuja makao makuu na gari.
Amina.
Yaani hata ukisikia mchungaji anabarikiwa useme amen. Haleluya. Sasa huyu ni kichwa. Kikifanikiwa si mwili wote umefanikiwa? Si ndio? Si ndio? Sasa milango, ngoja niwaambie, ngoja nifafanue kidogo hapa alafu tukaombe. Nimesema leo ni utambulisho tu. Sema utambulisho. Huu ni utangulizi. Tunaposema mtu ameokoka, tunajua ni mlango wa wokovu. Umeelewa eh? Naposema mtu amepata watoto, ni mlango umefunguliwa. Naposema huyu mtu amepata kibali cha kwenda kwa mataifa, ni mlango umefunguliwa. Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa na upo, lakini wengi wanipingao ni wengi. Hata hapa, ngoja niwaambie kitu. Mimi wakati naandaa mkutano huu, niko nyumbani, nimekwisha kuomba na Mungu amenifungulia mlango wa kuja. Nilikuwa natafuta mlango.
Nakwambia nikapata simu za kutosha. Kule unakwenda umeisha. Huku huku Tabora. Umeisha. Nikamwambia sikia, mimi nasikia sauti ya Bwana sisikii. Akapiga tena simu. Sijakwambia. Haleluya. Umeisha, yani nakuhurumia sana. Wakanichangia watu wanne kusema umeisha, umeisha, umeisha.
Wameisha wao.
Nikaambia okay. Unaelewa anachosema eh? Mimi namfahamu shetani anavyofanya kazi. Najua hila anazotumia. Nikaambia okay, umeshapiga umesha. Nikaambia sikia, pamoja na wewe unaniambia hiki, na mimi pia huwa naongeaga na Mungu. Kwa wewe hutaniamulia nisiende, ila Mungu ataniamulia nisiende. Kwa hiyo wapingao walikuwepo. Nilipoona Mungu amesema neno utakalotumia, neno la ufunguo, mlango uliofunguliwa ni wa kufaa, nikaona hilo neno nikasema wataona. Na inaruka sasa hapa, iko baadaye ukiangalia iko tuko live hapa, wataona kazi inaendelea. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kuna ofisi ambayo ulikuwepo wakasema huyu jamani anafaa kuja kufanya kazi. Wasema yule hafai, yule hafai kabisa, yule ni mwizi, yule ni tapeli. Kuna mtu amekuzibia riski. Leo tunaenda kumzibia yeye milango yake ifungiwe, ya kwake na ya kwako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wanasema huyu tunatamani aje huku nje Marekani huku. Wewe tumsifu huko hapa, huwezi kujua una wangapi kule. Wanasema yule jamaa tapeli kabisa, yule afai kabisa yule. Ulitakiwa pengine uende Japani na wapi, kuna watu wamezuilia mahali. Mlango umefunguliwa ila wako wapingao. Leo wapinzani wataanguka. Mimi nifikiri ungesema amina ya kutosha na wadui wasikie. Haleluya. Wanaokuchafulia, wanaosema maneno mabaya, wanafunga milango, wanakufungia. Lakini leo natamka maneno mabaya yawageukie wao, na kibali chako kiende mahali ulipozuia. Wamezuia kwa juu, wewe pita kwa chini. Wamezuia kushoto, wewe pita kulia. Wakizuia kwa chini, wewe utapaa juu. Oh, tutaruka kama tai. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata waseme hawatazuia tena. Na hili ni neno la unabii. Waseme watakavyosema, wataishia kusema, lakini watakuona ukipaa. Na natamka kuanzia leo, hutatembea kutembea, utapaa kama tai. Si ndio maandiko yanaposema, waliomgoja Bwana watapaa kama tai. Watumishi wa Mungu kwenye huduma mtapaa kama tai. Watawaona juu juu. Hata wale wanaosema sijui wamekuja kwa watu wa dini yetu, watakuona ukipaa kama tai. Kila mahali unapopita unapaa kama tai. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wa milango, Master Key Yesu, anafungua milango. La hakuna awezaye kufunga. Akifungua hakuna awezaye kufunga. Haleluya. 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 Mlango huu unafaa, lakini wapinzani wamefunga. Wapinzani wamefunga. Sema achia milango. Sema achia milango.